Zaidi ya familia 800 katika kijiji cha Lomirok, Samburu Kaskazini wanakaliwa na uhaba mkubwa wa maji. Uhaba huo unasababishwa na kuharibika kwa mitambo ya mabomba matatu ambayo yalikuwa yanategemewa na wakazi hao. Wakazi hao walikuwa wanatumia maji ya mabomba hayo kwa matumizi ya nyumbani pamoja na maji ya mifugo wao.
Kuonyesha kwamba it is dry.
Mpaka saa hizi kwa hiyo mwaka mmoja tumekaa bila maji. Tumekuwa watu wamekaa wanakaa mbalimbali, yani kusafiri, hata wengine wameshahama kwa sababu ya ukosefu wa maji. Kwa hivyo tunaomba wafadhili ambao wako katika Kenya hii, wale wako wakuja tusaidie watu wakoe, kwa sababu tunaona serikali imekaa, tumeripoti kwao mara nyingi, tunapelekea habari wanapuuza.
Kwa sababu nakuta kwamba wakati wazazi wao wanaenda kuchota maji kule mbali na shola, wao wanakaa nyumbani kuchunga wale watoto wengine. Na hata wakati tumepata chakula unakuta kwamba inakosa nguvu ya kupika chakula ile kwa sababu hakuna maji.
Sisi iko na shida mpaka saa hizi imekuwa kisa bado pata maji, na ile maji imesaidia sisi, ile ya watoto ya ile melete ndio nasaidia kidogo, lakini saa hizi ni shida tu ya maji bado naendelea. Sisi nakaa hapa imekuwa giza bila kupata watoto kupata maji.
Maji tumeteseka hapa kutoka saa 12 mpaka saa hii jioni, hakuna maji ya kunywa, hakuna ya kufua, hakuna hata ya kupika.
Hatuna hii mabolo yetu, hakuna maji yote. Sisi tunaenda mpaka na Shola kama kilomita 30 tulete maji ya lita 10, hatutoshi hata.
Iko shida ni maji. Serikali na kinanga kipi.
Na wafugaji wa nyuki eneo la Mutomo, kaunti ya Kitui wame